Karibu tena mtazamaji, nilivyokuarifu awali, leo tunazamia swala ambalo linatukosesha kama wananchi lepe la usingizi. Kwamba ukisikia kuna magenge, kuna wahuni ambao wanawapora watu, wanawavamia peupe bila hatua zozote kuchukuliwa. Ni swala ambalo limewakosesha wengi lepe la usingizi na kushinikiza kujiuzulu kwa Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, haswa kwa matukio ambayo yalijiri siku ya Jumanne ambapo polisi walidaiwa kuwapa ulinzi yale magenge, kuyapa ulinzi magenge ambayo yalijitokeza katikati ya jiji wakiwa wamebeba silaha tofauti. Na ndiposa tunataka kulizamia swala hili tukikuuliza wewe binafsi, unadhani nini ambacho kimechangia ongezeko la magenge ya wahuni humo nchini? Nini ambacho unadhani kimechangia ongezeko la magenge ya wahuni humo nchini? Wengi wao wakidaiwa kufadhiliwa na serikali, wengine wao wakidaiwa kufadhiliwa na wanasiasa. Tutakuwa tukilizamia hili muda usio kwa mrefu, nitakutambulisha kwa wageni wetu. Lakini kwanza kabisa tuelekee katikati ya jiji, tuungane na mwanahabari wetu Akida Kasim ambaye anatangamana na watu tofauti akiwauliza haswa wanahisi vipi kuhusiana na swala hili la magenge, iwapo wanajihisi kuwa salama kukiwa na wasiwasi kwamba huenda kukazuka maandamano. Akida, hali iko vipi mahala ambapo ulipo, na hisia ambazo zimekuwa zikitolewa kwamba huenda kuna maandamano ni za kweli?
Naam, bila shaka Zubeda, na kupata vyema kabisa, ikiwa tunakujia mubashara katika eneo hili la Archives katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo kufikia saa hii hali inaona ni tulivu, japo hapo awali kulikuwa kumeanza tayari kuchoma moto katika sehemu nyuma yangu. Ukiangalia hapo nyuma kulikuwa kumewasha moto, lakini moto huo baadaye uliweza kuzimwa na hali saa hii ni shwari. Na bila shaka nimeweza kuungana na baadhi ya wananchi waweze kutupa tu hisia zao kuhusiana na kuchipuka kwa magenge ya wahalifu ambayo yanaendelea kusumbua wakaazi haswa wakati wa maandamano. Tukio la hivi majuzi tu ni siku ya Jumanne ambapo kulishuhudiwa na wahuni waliovamia waandamanaji wakiwa wamejihami kwa marungu na kuweza kupiga waandamanaji na kupora baadhi ya biashara katikati mwa jiji hili. Naam, niweze kuniruhusu niweze kuungana na mwananchi mmoja aweze kutuelezea maoni yake kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Naam, karibu sana katika runinga ya KTN. Tuanze kwa majina yako kamili, alafu tuambie nini haswa ni chanzo cha kuchipuka kwa magenge ya wahalifu
Kwa majina ni Tirike Mrasmi. Kenye kimesababisha haya yote ni expectations. People walikuwa, kulikuwa na demonstrators, walikuwa na demand for justice. But sasa kuna the indifference between the government, the opposition, ndio maana kulikuwa na goons. Kwa goons kulikuwa na watu walikuwa na protect mali zao, na pia kuna wenye wametumwa from nowhere, we never knew. So kuna watu walikuwa wanafanya destruction, wanaharibu mali za watu. Ika happen our goons are from both sides, from either government or the opposing, walikuwa wanaharibia demonstrators. As for now we are not safe. Kazi haziko, tumefunga, watu hawako, wengine wanavutwa. So ni kazi tu kukosekana pia ndio inakuwa sio yote. Kazi ikifungwa, mtu una kitu unafanya, ndio maana kulikuwa na too much clashes between demonstrators, goons na street people wenye wanakanga tu kwa streets.
na nini haswa labda kinachangia wahuni hao kukubali kuhongwa na tetesi ambazo zinaelezewa kwamba wanahongwa na baadhi ya viongozi serikalini kufanya uhalifu ama vurugu kwenye maandamano ya amani. Je, chanzo haswa ni gani? Vijana mbona mnashawishiwa kufanya maandamano ama kuleta vurugu katika maandamano?
Hapo mimi kenye naweza sema ni kazi tu ndio watu hawana. Juu kama mtu angekuwa na kazi angekubali kupewa punch kufanya uhalifu ama kuharibu demonstrators wenye wako kwa street demanding for justice. Because people who demanded for justice, what they get more is more coffins. And yet the smallest coffins are the heaviest to carry. So the burden now raised on. We are carrying the heaviest coffins which they gave us. Sasa ndio hiyo kitu ndio inauma wananchi. Yeah.
Sasa maoni yako ni gani wewe kama kijana kwa serikali, wa kuambia serikali kwamba kufikia sasa wanafaa wawape labda miradi ya kufanya tofauti na vile ambavyo wanatumiwa vijana kuingizwa katika magenge ya uhalifu?
Okay, what I can say ni all this has happened due to our expectations are not fulfilled by the government that we elected.
Most of our expectations we are not going to fix, because how are we going to fix our expectations? So what we need is our expectations should be met with specifications. So kama ni kazi kwa vijana, vijana hawana kazi, because in the tables where decisions are made, what I can say, the youths are not included. So tunataka kazi kama vijana, kama sisi, mi nataka kazi. So they must meet our expectations, what they promised us. Yeah.
Na ikifika katika wakati wa maandamano, je, wewe kama kijana unaridhika jinsi maafisa wa polisi wanavyokabiliana na wananchi ama waandamanaji wakati wa maandamano? Unaridhika na jinsi polisi wanavyowakabili?
Ah, hiyo kitu hapana. Hao si maafisa wa usalama sasa. Hao ni, they are not, saa sisi hatuko katika serikali, hatuko katika wananchi. Juu katika wananchi kuna goons, kwa serikali kuna polisi, na wote wanaharibu waandamanaji, wanaua waandamanaji. So we are not satisfied with the police because they are the one who are killings. Yeah, instead.
Okay, sawa.
Yeah.
Shukran sana kwa maoni yako. Na Zubeda aweze kuniruhusu niweze kuungana na mwananchi mwingine ambao ni mzazi aweze kutupa maoni yake kuhusiana na mada yetu kuu. Karibu sana.
Asante.
Uanze kwa maoni yako alafu tueleze, je, shida iko wapi wa vijana kujiingiza katika uhalifu?
Kenya, mimi nimeishi Kenya muda mrefu. Wakati wa Moi nimekuwa, wakati wa Kibaki nimekuwa, na wakati wa Uhuru nimekuwa, saa hii tuko wakati wa Ruto. Nikianza hapo nyuma kidogo, kuna wakati wa 2013 kulikuweko na kitu kilikuwa kinaitwa digital na analog. So digital ilianza mpaka kwa class 1, wakawa wanajua kitu kinaitwa digital. Hiyo digital imekuja imekolea, na vile imekolea, watu wengi waliingia upande wa digital na wakasahau kule kunaitwa TVET. TVET ni kazi ya kufanya na mikono, ujenzi.
Kwa hivyo teknolojia unasema pia imeharibu vijana kujihusisha katika uhuni.
Teknolojia ijaribu, lakini inajaribu kusema ni kwamba teknolojia ilipokuja ikakuja kuinua watu kwa njia ya kimaarifa na kiakili, na hiyo ilikuwa iandaliwe kwamba inapofundishwa mtu unamfundisha ukijua kwamba anaenda kufanya kazi fulani. Kama mechanic, mtu akienda mechanic anajua ataenda kutengeneza gari. Leo umefanya kompyuta, utaenda kufanya kazi kwa kompyuta. Hiyo kazi ya kompyuta ndio ijapatikana mpaka leo, na utapata kwamba serikali ingeweza kumanage kama ingeweza kutafuta space ya kazi. Wakati wa Uhuru kulitokea hiyo 2017, akakuja akaangalia na akasema kwamba vijana wapate kazi mtaani. Hiyo kazi ilikuweza kuokolea vijana, na akakuja akaleta hata akasema hii magari iweze kuchorwa. Hiyo ni kazi ya vijana walipata. Kuchora hiyo ni kuandika na inatumia akili ambapo iko upande wa digital. Na akakuja akasema kwamba kama ni vizuri wazazi waeke watoto wao kujifunza kazi. Sasa akaanza kupindua kutoka kwa digital, watu waanze kuongea au na kufanya kazi inayoitwa kazi ya mikono yenye iko na akili, yenye amefanya ya mikono yenye amesomea.
Kwa sababu ya muda, labda tukimalizia hapo kwa wazazi, je, wazazi tutasema kwamba wamepotoka ama wamepotosha, jamii imepotoka katika kukuza malezi ya vijana haswa kizazi cha Gen Z, ama ni serikali ndio kulaumiwa?
Mahali pale mzazi hawezi laumiwa na serikali haiwezi laumiwa. Kuna mahali kidogo tu penye mimi naweza kugusia upande wa serikali. Watoto walianza kuondolewa kwa discipline, wakasema kwamba mtoto yeyote astahili apate discipline, na discipline hata kimaandiko kibibilia ilikuwa mtoto adisipliniwe ndiposa aweze kuwa na maadili mazuri, lakini ikaintrodusiwa kwa parliament kwamba watoto akiwa shuleni astahili apewe discipline. Kwa hiyo huyu mtoto akiwa mtoto ni mtoto, atakuwa akijuanga yeye ni mtoto, hakuna mahali popote anaweza rekebishwa. Biiti shuleni hawezi rekebishwa, biiti nyumbani hawezi rekebishwa. Kukawa kitu kinaitwa child right. Child right ikaja ikaongezeka parliament ikasema kwamba mwalimu astahili kudiscipline mtoto. Sisi tuliotangulia, kama mimi nimelelewa kwa maisha ya uyatima, lakini ikawa ni kwamba Shule ndio ingeweza kunidiscipline mpaka nifuate hiyo maadili ya shule, na wote wenye walisoma wakafaulu, wengi walipitia hiyo discipline ya shule.
Kwa hivyo serikali inafaa kufanya nini ili kukomesha kukithiri kwa haya magenge ya wahuni?
Majenzi ya wahuni saa hii vile tunaongea hivi, serikali hata ikijaribu haitaweza. Kwa nini? Kama Gen Z, tuseme tu ukweli, ni watu wenye wako na technology na technology yao iko juu na wanapata pesa through betting. Leo ukiwanyima huku watapata through betting na wanaweza kufanikisha mipango yao.
Sawa, shukran sana kwa maoni yako.
Asante.
Sawa. Zubeda, kama ulivyoweza kusikia, hayo ni maoni tu ya baadhi ya wakaazi katikati mwa jiji la Nairobi, na pia niweze kumkumbusha mtazamaji kwamba hapo awali kulikuwa na taarifa kwamba huenda kukakuwa na maandamano katikati mwa jiji, ila kufikia sasa hali naona ni shwari. Tupo ange katika eneo hili na tutaweza kumjuza mtazamaji kadri atakavyojiri. Na kurudisha kwako studio, Zubeda.
Shukran sana.